Wajibu wa pili wa kanisa la kweli ni kuufikia ulimwengu. Andika kuufikia ulimwengu. Fungua Mathayo ile 28, tusome ule mstari wa 19 hadi wa 20. Mtu wa kwanza fungua hiyo, alafu mtu wa pili fungua ile Marko 16, tusome ule mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa ambao wameokoka, ambao tayari wamekabidhi maisha yao kwa Bwana Yesu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndani yao wanakuwa na shauku, wanakuwa na kiu, na wanakuwa wameamua kuwafikia watu wengine ambao bado hawajamjua Yesu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili hao watu wengine waweze kuokolewa kama yeye alivyookoka. Hiyo ndio shauku ya kanisa la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kweli shauku yake iko hapa, haiko katika vitu vingine. Lakini changamoto ambayo tunayo sasa hivi, kanisa limeondoka kwenye huu msingi, kwenye hii njia iliyo sahihi ya kuhakikisha kwamba wajibu wao ni kuhakikisha kwamba wanawafikia watu wengine ili wamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mioyo ya watu ambao wamempokea Yesu sasa hivi yenyewe shauku yake ni kutoa shuhuda nyingine. Mungu mimi amenifanikisha, nina gari, ni kweli. Mungu mimi nina mashamba, ni kweli, kuna mashamba. Mimi iko hivi na hivi, Mungu amenipa watu, ni kweli. Lakini agizo kuu la Bwana Yesu anasema hivi, enendeni. Hilo ndio jambo la kwanza. Enendeni mkawafanye wanafunzi katika ulimwengu huu, wawe wanafunzi wangu, waliamini jina langu, waniamini mimi Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mimi niliwafia. Kwa hiyo wajibu wetu wa kwanza tunayotakiwa kufanya hapa, Yesu anasema kwamba enendeni. Sasa tunatakiwa kujiuliza, je, tunatoka kwenda kuhubiri? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii kwamba tumechukua hatua kwenda kuwashuhudia watu wengine, kuwapa ushuhuda wa Yesu. Tukipita nyumba kwa nyumba, tukipita mtaa kwa mtaa, tukipita masokoni, tukipita kwenye hospitali, tukipita katika maeneo mbalimbali. Je, tumepita sisi kama watu wa Mungu? Huo ndio wajibu wetu, ndio wajibu wako wewe.
ambaye umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo shauku inatakiwa iwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ili kanisa la kweli liweze kukua kiidadi, huu ndio wajibu ambao tunatakiwa kufanya: kutoka na kwenda kuhubiri kote kote na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Unajua, niwaambie siku za leo jinsi mambo yalivyo. Wakati mwingine tumepeleka shuhuda, tumepeleka habari za Yesu, lakini hatujazungumza habari za Yesu jinsi inavyotakiwa. Tunatoka tunapeleka ushuhuda, njoo kanisani, mwamini Yesu, Yesu atakupa kazi, Yesu atakupa mchumba mzuri, Yesu atakupa fedha, Yesu atakufanikisha kwenye masomo yako, Yesu atafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Tunapeleka maneno hayo, lakini tunaposoma kwenye eneo hili ambalo linasema enendeni, tunachotakiwa kwenda kufanya kwa hawa ambao tunataka wawe wanafunzi wa Yesu, jambo la kwanza la hawa ambao tunataka wawe wanafunzi wa Yesu ni lazima watubu dhambi zao. Hilo ndio jambo la kwanza, na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Huo ndio msingi wa Injili. Bwana asifiwe. Hatuhubiri Injili kwa ajili ya kuwaburudisha watu, watu warukeruke, wacheze cheze, haleluya nini sijui. Jamani, siku hizi simeona kuna injili zile watu wanahubiri, wahubiri wawili wenyewe wanasemaga korabo, huyu anasema namna hii, anasema na huyu mwingine anasema sawa, lakini mwisho wa siku kusudi la injili ni nini? Kuwafurahisha watu, halafu wao wameshaondoka tu bila kuchukua hatua yoyote. Kuwafurahisha watu kwamba njoo nikuombee baraka za Mungu bila kumuongoza katika sala ambayo itamfanya huyu mtu apatane na Mungu wake. Tunaogopa nini? Nini wasiwasi wetu? Na mara nyingi tunakutana na hicho kitu kwa sababu gani? Maisha yetu sisi watu wa Mungu hayako vizuri, mwenendo wetu hauko vizuri. Tumemwamini Yesu, lakini asubuhi unatubu, mchana unatubu, jioni unatubu, kesho yale uliyotubu yale yote yale unarudi tena, unatoka kule nje unafanya vile vile, fanya vile vile, kubadiliki.
Ukiwa hivyo huwezi ukatoka halafu ukawa na nguvu ya ushuhuda, kwa sababu huko ndani kuna kusuta. Kwambie Bwana, wewe hauko vizuri. Nguvu ya ushuhuda itatokana na wewe. Kimsingi unatakiwa maisha yako ya wokovu yabadilike, yamfananie Kristo ambaye umemwamini, ambaye ndio Bwana wako na Mwokozi wako. Tukiwa hivyo, ina maana kwamba nguvu ya ushuhuda itakuwa kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Maneno mabaya, mwenendo mbaya, uvaaji mbaya, maneno mabaya, desturi mbaya, bado tunazishikiliza, bado tunazishikilia. Hatuwezi kuwa na nguvu ya ushuhuda ambayo itawabadilisha watu wengine. Jamani, maisha ya wokovu yana gharama. Tukilipa gharama ndiyo itasaidia kuwafanya wengine wamwamini nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuchukua hatua ya kwenda katika mazingira ya namna mbalimbali ambayo tunaishi, katika yale mazingira yetu ya kazi, katika mazingira yetu yale ya biashara, katika mazingira yetu ya shule, tuwe vyuoni, tuwe sekondari, tuwe shule za msingi. Tunatakiwa kuwa na mwenendo mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuachana na zana na usemi ambao watu wengi wamezungumza siku za leo kwamba kinachookoka mtu anaokoka roho, sio mwili. Hiyo zana naomba tuifute. Jamani, mambo ambayo binadamu anayafanya kwenye maisha yake ni yale mambo ambayo yameujaza moyo wake, vitu ambavyo viko humo ndani, vitu ambavyo vimejaa ndani ya roho yake, ndiyo madhihirisho ya wapi? Ya nje. Haiwezekani kusema kwamba eti huyu mtu amevaa kasketi kafupi juu ya magoti, eti huku nje anafurahia, lakini huko moyo wake huko ndani haupendi kabisa. Huo ni uongo. Ni uongo kusema kwamba moyo wa huyu mtu hauna chuki kabisa, lakini huko nje huyu mtu ndio ana chuki. Hapana, chuki ya huyu mtu imeanza ndani ya moyo wake, huko ndani kwake ndiko kumeharibika, na unayaona kwa nje ndio madhihirisho. Kwa yule mtu wa ndani anadhihirishwa kwa matendo ya nje ambayo huyu mtu anaendelea kuyafanya kwenye maisha yake. Utu wake wema, tabia nzuri vinatoka ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunachotakiwa Kufanya kwenye maisha yetu ya kiroho, ili huu wajibu wa pili wa kanisa, ili tuweze kuutimiza vizuri, tunatakiwa kwenda na kuwafikia watu wengine, kuwaonyesha upendo wa Kristo, kuwaonyesha ushirika wa Kristo, tena kwa vitendo na sio kwa maneno. Ukikutana na mtu ambaye hana chumvi, mpe nini? Chumvi. Hana vazi, mpe vazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kasome ile Isaya 58 ambayo nilikufundisha, sitakurudia. Wape watu vitu.